Yes, ikiwa ni siku nyingine tena, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa afya na uzima. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ikiwa leo ni safari yangu ya kwanza naelekea kimataifa na nitashare experience na wadau. Karibuni sana. Na sasa nipo airport hapa kwa ajili ya safari yangu, na ikiwa nimechelewa na kuna baadhi ya sehemu ambapo nilipenda sana niziweze kuzishare, lakini haitowezekana kwa sababu ya muda. So hapa nipo ready kwa ajili ya kuingia ndani ya airport. Nimetoka nyumbani, nimejiandaa, lakini muda haukuwa unaruhusu kwa sababu ya changamoto za usafiri wa njiani. So hapa naingia ndani ya airport kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa kwanza na kuna wa pili kwenye kupima mabegi. Baada ya hapo nitaelekea immigration, baada ya immigration nitaelekea kwenye checkpoint ya tatu. Baada ya hapo sasa itakuwa ni kwenye ndege. So hiyo ndo checkpoint ya kwanza kama nilivyoweza kuelezea. So baada ya hapo nitaelekea kwenye ndege, sitaweza kurekodi tena. So nishafanya checkpoint kila sehemu, nimefanya boarding pass yangu, nimeionyesha, na hapo naelekea kwenye ndege. Hapa tayari nipo kwenye ndege kwa ajili ya kuanza safari, ikiwa ni safari yangu ya kwanza naelekea kimataifa. Kwa hiyo nawahimiza sana wadau ambao nao pia bado wanapambana kwa ajili ya safari ya kimataifa wasikate tamaa. Ikiwa bado nipo kwenye ndege na bado ndege haijaruka, kwa hiyo inamaanisha kwamba bado tunasubiri kuondoka. So haya ni mazingira ya ndani kama unavyoona, ndege ipo safi kabisa na hamna tatizo. So huu ni uwanja wa Julius Nyerere International Airport kama unavyoona, uwanja wa kimataifa, na tuko ready, ndege inajiandaa kutoka kwa ajili ya kuanza safari rasmi kuelekea Doha. So hapo nitakuwa na ndege tatu. Ndege ya kwanza itakuwa itachukua masaa 5, na ndege ya pili itachukua masaa 14, na ndege ya tatu itachukua lisali moja na dakika 30. Ndege ya kwanza itachukua kuanzia Dar es Salaam mpaka Doha, na ndege ya pili itakuwa ni kuanzia Doha mpaka Marekani, ambapo ni ndege ambayo itakuwa ina masaa mengi sana. So karibuni sana, tuungane hadi mwisho wa safari. Na ikiwa ni ndege ipo tayari kwa ajili ya kuruka, kama unavyoona hapo sasa hivi inainuka juu. Hapo sasa ni uwanja wa Julius Nyerere International Airport. Kwa sababu ndege inapaa juu, nitawaonyesha uwanja wetu wa Julius Nyerere kwa juu unavyoonekana. Ni uwanja mdogo sana, lakini unafanya kazi kubwa, ila naamini kwa mbeleni tutakuwa na zaidi ya haya tulionayo, ikiwa Mwenyezi Mungu atatujalia umri na afya, ila tusichoke kupambana. Kama unavyoona hizo hapo ni ndege zetu na huu ni uwanja wetu. Nimebahatika kurekodi vitu vidogo, lakini vina faida kubwa, na hiyo ndio experience yangu ambayo niliyoipata kwa siku ya leo, na ikiwa ni bado naendelea kuonyesha vitu vizuri ambavyo nimefanikiwa kuviona na vina manufaa makubwa. Sio wengi ambao wanapata fursa hii ya kurekodi vitu kama hivi, kwa sababu inategemeana na nafasi ambayo wewe utakaoipata kwenye ndege. So ukihitaji nafasi kama hii ukaa dirishani na vitu vingine, inabidi ulipie kwa muda mwingine. So hiyo ni Dar es Salaam ambayo tunaijua sisi na tunaiona kila siku, lakini hapo ni kwa juu, ni mwonekano wa juu unapokuwa upo kwenye ndege. So guys, ningependa niwaambie kwamba wote ambao tunaopambana, tunaopambania maisha, tunaopambania safari za ughaibuni, tunaopambania siku moja tuwe tuje ni watu tofauti, watu wakubwa, tusikate tamaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo pamoja na sisi na tumtegemee Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Ikiwa ni safari yangu kwa mara ya kwanza, sijategemea kama nitakuja kufaulu siku moja, lakini nilimwomba Mungu na akanijalia kwamba na akanifanya ni miongoni mwa waliofaulu. Kwa hiyo hii ni experience ambayo ninaitoa kwa wadau wengine ambao wao pia wanatamani siku moja waweze kwenda international sehemu tofauti tofauti kama Marekani na sehemu nyingine.
Yes, hapo ni muda wa msosi sasa. Huo ni mkate kama unavyoona, ni breakfast ambayo tunapewa. Kama ilikuwa ni lunch, tunaweza nikasema ni lunch kwa sababu ilikuwa ni saa 7. Kwa hiyo huo ni mtama na chakula, vitu vya tu vya ajabu ajabu, lakini hivyo, so haina jinsi. Kama unavyoona hapo sasa, waliniuliza chakula ninachokipenda, nikamwambia nataka chicken rice, kaniletea na maji na vitu vingine au sijaagiza, lakini wanakuletea tu kama sehemu ya kama mwenyewe utapenda kula, yes, hivyo. So hiko ndo chakula ambacho nilichopewa kwenye ndege, na hicho ni kidude cha kusafisha mikono. Then kuna hiyo ni wanawekea kama vile wanafunga kwenye vitu vya chakula, na hayo ni maji, na huo ni mkate kama nilivyokwisha kusema, na kuna vitu vingine kama hicho hapo, hicho sijui wanaita ni mtama, lakini ni chakula tu kizuri kama cha Kiafrika Afrika, so unaweza ukala, hakina shida na kina ladha nzuri. Then kuna hicho hapo chakula sasa ndo nimeanza kula kwa ajili ya kutest ladha inakuwaje. Kama unavyoona sasa hivi hapo nimetest, unaona sio kibaya sana, kwa kinafaa, kwa sababu una test kwanza na mazingira, nashusha kwanza na kinywaji hapo pap, alafu nasikilizia hapo sasa ndo unaanza kula sasa. Kwa hiyo hivyo ndio vyakula unavyopewa kwenye ndege, unategemea na chakula gani ambacho wewe unakitaka. So then hapo juu hapo kuna kiskrini kidogo kwa ajili ya kupata burudani kama kuwatch movie, kusikiliza muziki na vitu vingine. Au kama unataka kuangalia masaa kwenye ndege, kwa pia unapewa na headphone. Ikiwa nimemaliza msosi, hicho cha kwanza nimemaliza, hicho kingine nimemaliza, na kimebakia hichi cha pili nikiangalia kina ladha gani. Kwa kweli hichi chakula sijakipenda kabisa. Hakikuwa chakula, ni kama tuseme ni vile vichocolate chocolate kama vya watoto watoto, lakini vinakuwa vina ladha nzuri, japokuwa mimi sikuvipenda kwa sababu vilikuwa vina sukari nyingi. Kwa hiyo sikuvipenda, nimeonjaonja tu nikaamua kuachana navyo. Yeah, so huo ndo msosi unaopewa kwenye ndege. Yeah, nikiwa nimemaliza msosi wangu safi, naangalia mazingira nje, naiangalia dunia kwa juu. Yeah, so hilo ni sehemu za juu unapokuwa upo kwenye ndege, hizo ni sehemu za chini, kwa hiyo unakuwa unazitazama kwa juu kabisa. Na hapo ndo muonekano unapokuwa unaonekana ni kama sehemu ya jangwa, lakini kuna mifereji ya maji na vitu vingine. Yeah, hivyo so maisha ni hayo, hamna maisha mengine tofauti na dunia ni kubwa, kwa hiyo tuizunguke. Yes, na hili ni shuka nimepewa kwenye ndege. Kama utajisikia baridi wanakupa hilo shuka unajifunikia. Na hicho ni kimeza kwa ajili ya kuwekea chakula, au kama una kompyuta yako unataka kufanya kazi zako kwenye kompyuta unafanya. Kompyuta yako hapo juu unaweka hapo, na hizo ni headphone unapewa kwa ajili ya burudani. Kama mwenyewe huhitaji usumbufu, umeboeka, na unachomeka hapo chap, alafu unawasha kama hivyo, alafu na ukitaka mwenyewe unazima hapo, unawasha tena kama unataka kuangalia chochote. Kama unataka movies unagusa hapo, zinakuja ya movie tofauti tofauti. Kama unataka Hollywood, Arabic, Bollywood, Asian, wanakuletea mwenyewe hapo unaangalia. Kama hutaki mwenyewe unaacha, unagusa tena unarudi nyuma kwa ajili ya kuangalia mambo mengine. Kama unataka kuangalia masaa kwenye ndege, tukiwa tumebakisha masaa 2 kwa ajili ya kushuka Doha, mpaka Doha. Then ukitaka unarudi nyuma unaangalia lugha, kama kuna chochote ambacho unaweza kukipenda hapo kwenye lugha. Kama huelewi lugha zao unaachana nayo, unazima nini yako. Hicho ni kimeza, unakirudishia kama hivyo pap, alafu unakirudishia hapo chap, alafu unafunga kama hivyo, then unatulia. Sasa unategemea na mwenye, kama unalala unasikiliza na headphone zako hivyo. Ya, ikiwa ni safari ndefu ya masaa 5 ukiwa kwenye ndege, lakini unaiona kama ni mchana mzima kwa sababu ya purukushani huku na kule, umetulia tu mwenyewe.
Hivyo ikiwa bado hatujafika Doha, tunapewa tu kiburudisho kingine wenyewe naziita snacks. Hivyo ni vidude hivyo unapewa pewa tu kwa ajili ya burudani, mradi safari iweze kusonga mbele ya hivyo. So bado tunaendelea na safari, ikiwa inakuonyesha ramani ya ndege. Ndege ipo maili ngapi, ipo wapi, ipo sehemu gani, eneo gani, ipo kilomita ngapi, speed meter, yote ambayo inatembea ndege kwa wanakuwa wanakuonyesha. Lakini sasa hapo inakupa usawa wa ndege ipo usawa gani. Kwa hiyo inakuonyesha kama ndege ipo katikati huku na huku, kwa ikiwa juu ya dunia ipo katikati wapi na wapi. Kwa hiyo hapo ndio inakuonyesha. Na mbele masaa yake, maeneo ambayo tunaoyapita kwa juu, kwa ni kama hapo inavyosomeka hapo juu kwenye screen yangu ya mbele ya kioo ya. So hicho ni KTV kidogo kama nilivyoelezea kwamba kinakuonyesha maelezo ya kwenye ndege, au kama unataka burudani na vitu vingine, kwa unakuwa unapata kwa wakati, mradi usiweze kuwa na uchovu wa safari. Ya kuna mwingine unaweza ukawa huelewi, upo peke yako kwenye ndege, hauna mtu unayemjua, ya unakuwa yani unaboeka sana. So unakupa kiskrini kama hicho, kitaka kusikiliza mziki, kusikiliza kitu chochote unachokitaka, movie na vitu vingine, ili mradi tu usiweze kupata ule upweke, labda kujiona kwamba upo peke yako kwenye ndege. No, kitu hicho kinakupa kama faraja fulani mpaka unafika mwisho safari yako. Hivyo so ikiwa ni safari bado tunaendelea, na hapo ni juu kama unavyoona, hayo ni maeneo mbalimbali tunayopita, sijui wanaita Umm al-Asmi, As-Samin, sijui wapi. Nao ni maelezo ya ndege, tutafika saa ngapi huko, urefu ambao tuliotembea wa safari, ndege ipo urefu wa kiasi ya maili ngapi au ni ngapi, wanakupa hivyo. Na hiyo pia ni ramani na kuonyesha tulikotoka na tunapoenda, tumetembea umbali gani. Kwa hapo unakuwa unaona kwamba tunakaribia Doha, tulipotoka ni mbali kuliko tunapokwenda, kwa tunakaribia Doha. Kwa hiyo hiyo ni Muscat, Omani, kuna Abu Dhabi, sijui ni Saudi Arabia na vitu vingine hivyo. So bado tunaendelea na safari. Kwa ningependa kuwaambia kwamba tusikate tamaa, kwamba hatuwezi, amini kwamba unaweza, na siku moja unaweza ukawa ni mtu mwingine tofauti ambaye hujatarajia kwenye maisha yako. So hii ni safari nimeianza, lakini ilikuwa nikipambania kwa muda, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kunifanikishia, nimefaulu. Yeah, ikiwa tena ni instructions za kwenye ndege hizo. Ukishaingia kwenye ndege, hivyo vitu ni lazima uvipitie na uviangalie, kama itatokea any emergency uweze kukabiliana nayo au uweze kujisave. Na inakuonyesha milango ya kwenye ndege na vitu vingine, kama kuna ile milango ya emergency ili uweze kujiokoa ikiwa itatokea shida hivyo. So ikiwa ni ramani inatuonyesha ndege ipo umbali gani na tunatembelea wapi. So hivyo, kwa hiyo tunaona kwamba Dar es Salaam tumetoka, tunaelekea Doha. Doha kwa Waarabu huko. Yeah, so hivyo kwa tuungane ili mradi tufike mbele. Then hapo tulikuwa tunakaribia karibia kushuka, lakini sasa tulikutana na mawimbi ya ajabu kama unavyoona juu, ni moshi, sijui ni vumbi, ni kitu gani, hakieleweki kama unavyoona, lakini ndege ilikuwa imetulia na ipo salama, kwa sababu ni vitu ambavyo vya kiteknology, so wenyewe wanajua kwamba hii ndege inaweza ikapita sehemu gani, inaweza ikakumbana na nini, lakini iwezi kuhimili hivyo vishindo vyote vya inapokuwa ipo angani. Kwa hiyo hapo unaona hilo ni vumbi ambao ni la upepo mkali, lakini bado ndege imetulia na haina tatizo, na abiria tumetulia ndani tunaangalia tu, ambao tupo dirishani tunaangalia yanayotokea nje. Kwa hiyo sisi kama unaweza kuomba dua hivyo, kama unaweza kuswali, Bwana Mwenyezi Mungu isije ikatokea tatizo upepo, inategemeana na wewe mwenyewe. So hivyo then bado tunaendelea na safari, na huu ni upepo wa nje kama unavyoona huo.
Then sasa hapo ikiwa ni saa 11 na dakika 18 tunakaribia kushuka Doha. Hapo sasa ni muonekano wa juu, unakijua kile kinashuka. Hiyo tukiwa tupo juu ya usawa wa bahari hapo sasa, lakini ndege ipo chini kidogo kama unavyoona, na nitaendelea kukuonyesha hapo. Sasa ndo kama unavyoona huo ni usawa wa bahari, ila sijajua uhakika kwamba ni bahari yenyewe kama bahari au ni mkono wa bahari, lakini yenyewe kwa muonekano ni bahari tunavyoiona kwa juu. Then ndo tunakaribia kushuka. Safari haikuwa ngumu, haikuwa ya uchovu kwa sababu tumepata huduma nzuri kwenye ndege, tumehudumiwa vizuri, huduma ilikuwa nzuri na ndege yao pia ni nzuri. Ya, na tunashukuru sana kwa kuweza kutuletea usafiri kama huu wa anga ambao unapotaka kwenda popote duniani unaenda na pia unaenda kwa wakati. Ya hivyo, so hayo ni maeneo ya Uarabuni ambayo yapo karibu na airport. Hivyo ni viwanda, mafactory na vitu na madude mengine ajabu ajabu. Hatuwezi tukajua ni nini, lakini vinaonekana kama viwanda na makampuni ya sijui ni mafuta, sijui ni ya nini, lakini kama tunavyojua Waarabu wanauza mafuta. So hawa ni makampuni yao ambao ya, lakini naona kama yapo karibu na bahari. Sasa sijajua kwamba ni sehemu za usafirishaji kama vile kwa mfano wanasafirisha mafuta, kama tuseme kama bandari, lakini siwezi kujua. Lakini ni maeneo ambao yapo karibu na airport. So ikiwa ni saa 11 na dakika 20 tunakaribia kushuka. Tunakaribia kushuka Doha, na ndege tuliopanda kwa nje ni imeandikwa kwamba ni Oman, lakini ndani mazingira ukiyakuta ni Qatar Airways. Na naamini naona kwamba wa Qatar ndo walikuwa wana operate kwenye hiyo ndege. Sijui walikodisha ilikuwaje, lakini wao ndo walikuwa wana operate. So hivyo, kwa hiyo hapo tunakaribia kushuka Doha. Na hayo ndo ni mandhari ya nje ambayo ni ya karibu na airport. Hizo ni barabara, ma flyover kama yote hivyo kama unavyoona hapo kwenye video. Then hapo tunashuka. Airport yao pia ni kubwa, ni nzuri tunavyoiona hapa, na tutashuka, nitawaonyesha nje jinsi kulivyo, kila sehemu nitawaonyesha. Ila hapo tunaiona tukiwa kwenye ndege. Kwa hiyo tunaweza naenda kuishuhudia Doha kwa mara ya kwanza, sehemu ya Uarabuni, kwa sababu sijawahi kufika. Hii ndio safari yangu ya kwanza naenda kimataifa. Kwa hiyo hii experience pia nitaishare na nyinyi kuanzia mwanzo mpaka mwisho safari yangu. Nitaweza kuwa chochote nitakachokuwa ninakiona kwamba ni kipya na wadau wangu nitashare na nyinyi, mradi tuweze kupata experience. Najua hamna mtu ambaye amezaliwa akiwa anajua, wote tumejifunza na wanaokuja pia watajifunza hivyo. Ya, ikiwa tunashuka hapo sasa, ndege imeshuka tayari kwa ajili ya kufanya maandalizi au kwa ajili ya kujiandaa na safari nyingine ya kuelekea kimataifa. Kwa hiyo hii ndege ilinichukua masaa 5 kuanzia Dar mpaka Doha, ilichukua masaa 5, na nitakuwa na masaa mengine 14 kuanzia Doha mpaka New York, America. Then baada hapo tena America nitakuwa na connecting flight nyingine ambayo inaenda kwenye hilo jimbo langu ninaloelekea mimi, ambao ni city ya Buffalo, New York. Ya, ndugu wadau watazamaji, msisahau kusubscribe, kushare kwenye channel yangu hii, ikiwa najaribu kushare experience, kwa maana kwamba siwezi nikasema kwamba nina uzoefu wa mambo haya. Sina uzoefu, lakini najaribu tu kushare ili mradi tuweze kupata experience na ujuzi, tuweze kupata experience kama labda mmoja ambao anaitazama hii video kama hajawahi kufika international, ikija kutokea labda amepata hii safari aweze
Ladies and gentlemen, welcome to Doha, the state of Qatar, your gateway to the world. We've just landed at Hamad International Airport, where the local time is 5:30 p.m. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has completely stopped and the seatbelt sign is switched off.
Please take care when opening overhead storage compartments and ensure that you have all your personal belongings and travel documents with you as you disembark the aircraft.
kupata ujasiri wa kuweza kuhandle kila kitu akiwa peke yake, kwa sababu mimi nimesafiri, sikuwa na mtu wa kusema kwamba labda atanisaidia, atanielekeza hichi na hiki, hiki na kile, hivi na hivi, hivi na vile, sikuweza.
Remember that smoking is not permitted until you're within a designated smoking area. Customers
So hivyo, kwa hiyo inabidi ujipe ujasiri kwamba unaweza. Kama kuna kitu ambacho hujui, unaweza ukauliza wahudumu kwenye ndege, kama upo kwenye ndege, kama upo kwenye airport, unaweza ukauliza pale, kuna wale masecurity pale wapo kwa ajili ya kukusaidia wewe. So hapo tukiwa tunashuka kwenye ndege, ikiwa ni saa 11 na dakika 50 tunashuka kwenye ndege, na hayo ni mabasi ambayo yatakayotuchukua sisi kuelekea kwenye airport yenyewe ya Doha, Hamad International Airport. Kwa hiyo kuna umbali kidogo, na hapo sasa nipo kwenye gari tunaelekea kwenye airport yenyewe husika, Doha International Airport, na hii ndio ndege ambayo tulikuja nayo, ya ilikuwa ni Oman Air. Na hapo sasa nipo ndani ya airport, nimetoka nje kule, tumekuja na gari, nipo airport hapo sasa naelekea kutafuta mlango wangu wa kuunganishia ndege nyingine. So nimechagua haya mavazi ambayo ni mavazi sana ya ambayo nilikuwa nayapenda sana kuyavaa ikiwa ni siku ya sikukuu au siku ya Ijumaa, ikiwa mimi ni Muislamu. Na hawa ni marafiki ambao nilikutana nao nilipokuja hapa. Kuna mmoja nilikutana naye hapa Doha ambao tumetoka wote Tanzania, na mwingine ni Mnigeria, tumekutana tu hapa hapa airport, Hamad International Airport. So nitaenda kuwaonyesha wote tukiwa pamoja, tumefanya video ndogo, na hii ni tour ndogo hapa nawaonyesha Hamad International Airport ilivyo ndani na mandhari na mazingira ya ndani ya airport. Airport ni kubwa, ina juu na chini, kuna njia za treni, kama kuna terminal watu unaelekea wapi wapi huko, zote unaziona hapo. Lakini sasa sikuwa na muda kwa sababu ya kwamba sikuweza kurekodi kwa sababu nilikuwa na siwezi kutembea tembea sana kwa sababu sio mzoefu sana wa kuingia sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nilikuwa kuna baadhi ya sehemu tu, lakini nimezichukua kama hizi hapa sasa hivi ninazozionyesha hapa. Hizo ni sehemu za, kwa mfano hapo ni kihoteli kidogo, kama unataka kujisevia msosi na vitu vingine ya hivyo. Na huyu anaonekana mbele, huyu wa kwanza ambaye mwenye viatu vyeupe ni rafiki yangu, kwa hiyo tulikuwepo wote hapo na hapo.
To be continue.
Ho, ho, ho!